Yes, falia tafadhali mashkura na mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, karibu tukipige na Gadlisen Muro. Yako mengi lakini kubwa zaidi bwana ni dabi ya Kariakoo. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini utakwenda kusikia hapa kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo, lakini pia tutakwenda kutazama namna ambavyo Young Africans wanatengeneza nafasi na kupata mabao kwenye dakika 90. Gadlisen Muro atakwenda kugawanya na kutupa majibu mazuri kwenye kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Uhatari wa Young Africans upo kwenye kipindi gani na muda gani wanapata mabao mengi kweli kweli. Gadlisen Muro atakwenda kuunguruma hapa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba endelea kufanya booking yako ya sherehe nzuri sana ili uweze kufurahia maisha na D360. Hii ni kampuni bora ambayo inafanya picha nzuri, video nzuri, lakini pia wana huduma ya MC pamoja na system ya music nzima ili kunogesha sherehe yako. Lakini kama haitoshi bwana, uende una sherehe yako na unahitaji kwenye sherehe yako mambo yawe live, yani wafunge ma TV kila kona ya ukumbi ili mambo yawe mwake mwake. Basi wasiliana nao ili uweze kupata taarifa nzuri na nyingi mno juu ya huduma hizo. Huenda unahitaji huduma moja tu kati ya zote ambazo nimezitaja, basi wasiliana nao bwana, ili mambo yawe vizuri na ufurahie siku yako adhimu kweli kweli. Sherehe ni sherehe yoyote ile, wanapokea oda yako. Kwa hiyo wewe kazi ni kwako. Gadlisen Muro, uko vizuri?
Sisco Zaneti, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo?
Uzima upo, hatulalamiki.
Ndio.
Naam.
Bana, yako mengi kweli kweli kuelekea dabi ya Kariakoo na wengi wanataka wasikie mazuri kutoka kwako, lakini kubwa zaidi nataka utuambie namna ambavyo Young Africans wanazigawanya zile dakika 90 kwenye michezo yao na wanapataje mabao kwenye hizo dakika 90, kisha tupe kikosi kuelekea kwenye dabi hii.
Naam. Naam. Kabisa.
Ndio.
Kabisa, ni kweli. Young Africans amekwisha kucheza michezo takriban minne kwenye msimu huu.
Ndio. Okay.
Unakumbuka miwili ametoka away, Sokoine pamoja na Kaitaba, lakini miwili alicheza nyumbani dhidi ya KMC, lakini pia dhidi ya Pamba.
Ndio. Okay. Ndio.
So far amefunga mabao 8 kama unakumbuka vema, ambao ndio amesababisha timu kuwa na pointi hizo 12.
Ndio. Okay.
Lakini ukitazama vizuri Sisco katika mabao hayo 8 ambao Maxi pamoja na Baka wanaonekana kuwa na wastani mzuri zaidi, sababu wao ndio wamefunga mabao mawili mawili so far kama unakumbuka vema.
Yes. Yeah. Ndio.
Ukitazama kuna bao ambalo Maxi alitengeneza dhidi ya Pamba, lakini ni kama vile walijifunga. Kwa hiyo ukitazama Maxi na Baka ndio wanaonekana wamekuwa na namba nzuri zaidi.
Yeah. Yes.
Mabao 8 waliofunga msimu huu ni wastani wa mabao mawili katika kila mchezo. Maana ukichukua mabao 8 kwa michezo hiyo minne.
Okay.
Lakini ukitazama ni wakati upi ambao tunafanya utafiti wetu, research inakuja kutuambia wamekuwa bora sana Young Africans.
Yes.
Huwezi amini Sisco, mabao 5 kati ya mabao 8 ambayo Young Africans amefunga msimu huu ameyafunga dakika 45 za kwanza. Kwa maana kipindi cha kwanza zinakuonyesha uhatari wao unapocheza nao katika kipindi cha kwanza.
Okay. Cha kwanza ndio. Yes.
Zao Simba tuliona katika segment iliyopita wao walikuwa wanafunga mabao 6 kipindi cha kwanza, 6 kipindi cha pili.
Yes. Yes.
Wastani ulikuwa umebalance. Yaani kwa Young Africans unaona ni wastani wa mabao 5 kati ya 8 kipindi cha kwanza.
Okay. Ndio.
Kipindi cha pili wanaonekana kuwa na wastani ambao sio mzuri, kwa maana idadi ya mabao ni chache kuliko kipindi cha pili, kwa maana wamefunga mabao 3 tu kati ya 8 katika kipindi cha pili.
Yeah. Matatu pekee.
Kwa hiyo unaweza ukaona haimaanishi kwamba ndio mchezo wa dabi wakaja na trendi ya aina hiyo, lakini inaweza ikakupa tu research kwamba nguvu yao kubwa wanamsuffocate, wanamnyima pumzi mpinzani wao katika muda upi, hasa katika ufungaji wa mabao.
Okay. Yes. Yeah.
Utaona ni katika kipindi cha kwanza chenye mabao 5, wakati kipindi cha pili kikiwa na mabao 3 sisi.
Ndio. Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wanatengeneza mabao yao na kupata matokeo kwenye kipindi cha kwanza. Takwimu zinaonyesha kwamba Young Africans wanakuwa vizuri sana kwenye kufunga mabao. Michezo minne ambayo wamecheza wameshinda mabao 8, mabao 5 kipindi cha kwanza, mabao 3 pekee ndio wamefunga kipindi cha pili. Hivyo uhatari wao zaidi ni kwenye kile kipindi cha kwanza. Hapa watakupeleka peleka kweli kweli, yani meno nje, lazima wakuonyeshe kwamba mpira bwana ni mchezo mgumu kweli kweli. Gadlisen Muro, sasa tutazame kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo mkubwa wa dabi huu na utuambie namna ambavyo mwalimu labda atafikiria nini kama itakuwa hivyo ambavyo utatuambia.
Naam. Yes, Gamondi nafikiri ni vigumu sana kumtabiri.
Yes. Okay.
Ni vigumu sana kupredict kikosi cha mwalimu yoyote wa mpira wa miguu.
Ndio.
Lakini huwa tunakwenda labda kwa research ya michezo kadhaa iliyopita, hasa michezo migumu ambayo ilikuwa ni ya kimaamuzi, na nini mara nyingi kimekuwa katika akili za makocha hao.
Ndio. Yes. Okay.
Nafikiri kwa Gamondi, ukitazama trendi ya wachezaji ambao walikuwa katika timu zao za taifa, kina Mzize hao wametumika sana, kina Mudathiri, kina Dube na Zimbabwe yake, kina Aucho, lakini probably wale wachezaji muhimu kwenye kikosi hutaacha kuwataja.
Yes. Yeah.
Probably kwenye goli probably atabakia kuwa ni golikipa kutoka Mali, Djigui Diarra, akiwa 100% fit, upinzani unakuwa ni mdogo sana kutoka kwa Khomeini pamoja na Mshery.
Okay. Yes.
Kwenye mbavu ya kulia na kushoto, probably unatazama ubora wao wa muda mrefu, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Shadrack Isakaboka ambaye ni nyongeza nyingine bora sana ya msimu huu baada ya kuondoka Joyce Lomalisa Mutamba.
Yeah. Mutamala, okay.
Ndani ya eneo la center back, kama taarifa ziko salama na za kitabibu ziko vema, utarajii kuona kwa maana Ibrahim Abdullah Bacca akikaa nje, utarajii kuona Dickson Job akikaa nje.
Ndio. Yes. Yeah.
Walikuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Kongo Jumanne, kwa maana juzi tarehe 15 mwezi Oktoba, lakini probably ndio tunasema karata za kwanza za mwalimu Gamondi kwenye eneo la center back.
Okay.
Eneo la kiungo ambao mara nyingi inaonekana wanaanza viungo wawili wa ukabaji, lakini binafsi huwa namuona ni kiungo mmoja wa ukabaji zaidi, kwa maana ya Khalid Aucho katika ile mmoja wa kwanza juu ya viungo.
Yeah. Yeah.
Lakini wale wanne wanaocheza juu ya Aucho probably wakiwa 100% fit, misuli yao imefanyiwa recovery iko sawa, wamefanyiwa physiotherapy ambayo iko fit, probably katika wale wa juu ya Aucho probably atakuwa ni Mudathiri na Aziz Ki, wakati upande wa kulia na kushoto kwa mechi ya Simba, mechi nyingi ngumu hizi za dabi, utamuona Maxi katika shavu moja.
Ndio. Yes. Okay. Yeah.
Huwezi amini, Chama amekuwa anacheza sana mechi nyingi hapa akianza mbele ya Pacome, lakini hisia anazozipata huenda ukamuona Zizu wa Ivory Coast akianza kwenye mchezo.
Yes. Yes. Ndio.
Gamondi huwa anajua namna mechi zenye intensity kubwa, aina gani ya watu kuanza nao mapema kwenye kikosi.
Okay.
Eneo la juu una Mzize, una Musonda, una Dube na kadhalika na Baleke, lakini huwezi amini, binafsi napata hisia kwamba Dube anaanza kwenye mchezo, nikiamini katika tunasema vitu vingi ambavyo walimu mara nyingi wanavitazama, instinct, namna ambavyo utatengeneza pressure kwa mpinzani wako, utawafikirishaje kwa majina unaoanza nayo.
Una Dube, una Baleke pia. Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Namuona Dube akiongoza safu ya ushambuliaji.
Ndio.
Naam.
Wakati huo wachezaji wale wa akiba wa 8-8 ambao watakuwa wamekaa kwenye ile mbao ndefu wanasubiri hao ambao wameanza waweze pia kuchukua nafasi.
Probably kama masuala yao ya kiafya na utimamu wa mwili uko sawa, probably utamuona Mzize, utamuona Musonda. Musonda naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri katika big games.
Yes. Yeah.
Baleke, hizo ni Duke Abuya. Tena Duke Abuya na Mudathiri karata zao zinaweza kuwa zinachekecha. Wote walikuwa wanawakilisha mataifa yao katikati ya wiki. Duke akiwa na Kenya, Mudathiri akiwa na Tanzania.
Yes. Akiwa na Tanzania.
Lakini kuna eneo lingine ambalo unaweza kuwa Mwamnyeto, game nyingi anaanzia nje, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapata sana nafasi.
Yes.
Lakini Chama probably ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu anaweza akamtumia katika nyakati ambazo timu itahitaji kuleta ubunifu mpya ndani ya kiwanja.
Okay.
Lakini binafsi kukitazama kati ya Chama na Pacome, hisia nyingi huwa naona katika mechi hizi ambazo mwalimu anataka azisuffocate mapema, azikoseshe hewa, mara nyingi utamuona Pacome akiwa ndani ya uzi wa Young Africans.
Sawa, Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri, lakini nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality. Ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Nicholas John, tumezungumza hapa na Godlisten Muro. Kubwa zaidi tusubiri kuona dakika 90 zitakuwa ni za aina gani, kivumbi na jasho ama dakika 90 za mchekea kweli kweli. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru Waila Lika. Masalam.